Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tuko katika hali ya uzima na salama. Kwangu mimi katibu, ulipokuja ofisini nilikuwa kwa kweli hakuna kitu kingine cha kusema isipokuwa niseme yes kabisa kabisa. Kwa nini hiyo? Kwa sababu mchango wenu katika jamii unaonekana, na mimi maneno yangu nasema kwamba kuna watu ambao wenye utashi ambao wanajaribu kwamba kuyaficha ficha. Jamani, msivunjike moyo hata kidogo. Mchango wenu ni mkubwa sana katika hii jamii yetu. Kabla kwenda hapo, ni kwanza tujitizame sisi wenyewe. Wewe mwenyewe kama mwalimu umefikaje hapa? Jifanyie kitathmini kidogo tu, na sisi mpaka tukafikia hapa. Kwa historia yangu tu nikwambieni ni kwamba nilikwenda kule ughaibuni, nimekaa miaka 29 kwa 30 katika nchi ya Uingereza, lakini alhamdulillah kitu ambacho kilichokuwa kinanifanya ni kuweko katika mstari ambao namshukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa, fa amma bi ni'mati rabbika, kwamba ile njia ambayo nawatizama wale walimu wangu walivyonichukua, ndio maana tukafika hapa. Na sio hayo tu, alhamdulillahi rabbil alamin, katika hata kupepesa kuwatafuta wake inabidi umtafute mke aliyokuwa mwema. Ile misingi yetu ambayo tuliosomeshwa kule tunaitafuta, ndio tuliweza kupata, na alhamdulillahi rabbil alamin. Kiufupi tu kwamba hata watoto wetu makuzi yake yanakwenda kutokana na misingi yetu. Kwa hivyo jamani, kuja kwangu hapa si kwa kubahatisha. Hapa nimekuja kuleta shukrani kwa walimu wetu ambao tayari washatutangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu kaburini aliko, na wengine ambao bado kazi mnaendeleza. Kazi mnaendeleza ni kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo yenu. Kwa ufupi sana, mimi nitakwenda katika pointi tatu kwa nne. Moja katika hotuba yangu nitajaribu kukava, nikamtizama mwalimu wa madrasa na mchango wake katika jamii. Mwalimu wa madrasa mchango wake katika jamii kwa kweli ni mkubwa, na sisi kwa ufupi hatujaweza kuyafahamu haya ambayo nyinyi mnayafahamu. Baadhi yetu tumekuwa kama tumefungwa na macho, lakini yote haya ni matamanio ya dunia na jinsi dunia inavyotupeleka. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, ataturudisha katika straight path, tutaweza kufika na kwenda na nyinyi. Jamani, mchango kama tungekuwa tunakupateni nyinyi nyote na tunaweza kuutumia huu fully, yani kikamilifu, haya mazogo tunayoyaona kila siku ya Mungu, mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 2, mtoto kafanywa hivi, kabakwa, kafanywa hivi, yote haya yangeondoka. Lakini ukitizama, hebu tuwatizame wale watu wenye walikuwa wako katika maadili yaliokuwa potofu, ambao hawa wanaofanya udhalilishaji kwa watoto wetu. Utamtizama sana, utawakuta ni mtu kasoma darasa la pili kule katika secular education, na huku kwa upande wa ilmu dunia wal akhira, wal akhira hana kitu. Ukimwambia jinsi ya kusali hajui, ambao ni moja katika nguzo baada ya kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah inafuatia ni sala, hajui. Majina mazuri mazuri tu, Abdul Nasir, Abdul Majid, Lakini yale mambo ambayo ya kupita katika msingi yamepotoka, na hichi ndio kilio chetu. Sasa sisi kama tunataka kutibu, kutafuta mwarobaini ndio huu. Kwa hivyo tuendelee nao, na sisi kama wilaya yetu ya Kaskazini B, jamani, tutakwenda na nyinyi bega kwa bega, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tufike hapo. Tusemeni amin. Kwa sababu hapa ninapokuja, ninapoona watoto wetu hapa Mahonda, watoto wamekuja wengine kusoma, lakini wengi wao wako nje. Sasa wale walio nje wakamate wale, halafu waeke. Ehe, kwa nini uko hivi? Mwambie wewe, hebu hii nisomee sura hii ambao kila siku tunaisoma, Alhamdu, mara tano, basi Alhamdu haipatikani. Watu wanaona kusoma Alhamdu ndio ile ile tu. Alhamdu inatakiwa kusomwa na ina taratibu zake. Hawa watoto wetu hawajapata, ndio wao unawakuta wanakwenda tu. Sasa mimi nikawaambia jamani, huko nitakuja na vikosi, tutawakamata na tuhakikisha tuweke basi. Sasa tuondoke hapa, tuje katika mambo vile vile ya kama tukiwa na familia au jamii ambayo ilikuwa imetukuka, mchango wenu nyinyi na utafasiri kwamba mama na baba ambao wanajua malezi mazuri kwa kupitia kwenye madrasa zetu, yule mama na baba atazaa mtoto ambaye anakwenda kutokana na maadili, na mtoto atakaa na watoto wenziwe wenye maadili mema. Tukija huku katika society kuja kuwatumia wale watoto, ndio tutawakuta watoto wetu vipawa kama hivi. Tusemeni tena alhamdulillah. Kwa hivyo wanetu, nyinyi ni mfano tu wa watoto wetu tuliokuwa nao. Msije mkajiunga katika vikundi, kwa sababu kuna mambo mazuri ukiwa nayo. Wakati mwingine kuna watu mnamjua jamani Ibilisi alivyo, atakutoa tu, atakuja kukujaribu tu, na nyinyi mnapata mitihani mikubwa, wakati ambao hasa pale tunasema teenagers. Kila ukiwa hapo utakupata mitihani mbalimbali, lakini kitu ngao yako kubwa ni mbili. Kwanza nyumbani, na ukifika hapo unakutana na walimu, na ukienda kule skuli unakutana na walimu. Kwa hivyo wewe ukiwa unafuata hayo hutoweza kupotea. Kwa hivyo jaribuni kutafuta wenzenu waliokuwa katika misingi mema. Mkenda hivyo hamtoweza kupotea. Kwangu mimi alhamdulillah, ingawa mkaniona hapa naandika mashotai, nilipofika Quran class, kama walikuwa hawajui mimi nimesoma Bumbwini kule, basi mwalimu wangu alikuwa anapata shida. Yeye alikuwa ananipiga mkono, wewe unaandika huko utakuja kuwa nani? Piga. Lakini Mwenyezi Mungu aliwashaweka kwamba niandike mkono wa kushoto. Na vile vile jamani, hilo natoa funzo kwa walimu wangu wote, tusilazimishe mambo. Kama mambo ambayo yalikuwa ya kheri, kuandika huu mkono vile vile hauna tatizo jamani huu. Sasa walimu wangu anahangaika sana. Lakini mimi katika madrasa yangu niliyokwenda, nilipofika pale wenzangu walikuwa wako tayari washamaliza juzu ile nini juzu ya amma, mimi naingia. Lakini mimi baada ya mwaka mmoja tu alhamdulillah niliwapita wote, nikamaliza mashaf alhamdulillah. Niko mimi darasa la 5 tayari nishamaliza mashaf, na mimi na mwalimu wangu tukando rafiki yangu kila wakati tunakwenda. Kwa hivyo jamani, hivi vitu hivi ni kwamba vyote vinakuja kutokana na misingi yenu nyinyi. Kwa hivyo tuendelee. Nakwambieni hayo kwa nini? Kwa sababu ni kwamba msivunjike moyo. Hii kazi ni kubwa.
Na Iblis amejigawa katika makundi mbalimbali ambao mimi sitaki kutoa elimu hapa zaidi, kwa sababu nyinyi maalimu wangu mmenipita katika nyanja nyingi sana, lakini kila ukisoma zaidi na mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo turudi katika straight path na tumuombe Mwenyezi Mungu, na kwa huu umoja wenu mnaoendelea nao, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika, na hiyo haitakuwa na wasiwasi wowote. Ama katika upande wa pili ambao hii ni kutaka vile vile nielezee, ni kwamba ukitaka nyoyo ziwe laini, ni mtoto ni lazima apite markazi, kwa sababu ilmu al-akhira ndio inomkaribisha yule mtu kumweka karibu. Utawakuta wenzetu, na Mwenyezi Mungu inshallah atusaidie, wanafarikana kwa vitu vidogo sana, lakini ile wisdom inaitwa au hikma. Hikma inatokana na taaluma, haiji tu. Na jinsi kuipata hiyo hikma inatokana kutokana na experience yako au kutokana na elimu yako uliokuwa nayo. Shukuru sana kiongozi wetu na tumuombe dua sana kiongozi wetu mkuu kwanza wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na kiongozi wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jinsi anavyokuchukueni, yani jinsi alivyoichukua hii ilmu al-akhira kwa kila nyanja na kwa kila sehemu utaiona. Kila anapokwenda hizi masjid siku ya Ijumaa anazungumza hayo. Kwa nini anazungumza hayo? Kwamba tuwe na amani, amani, amani. Lakini amani itafikiwa kwa moja tu, kama hizi nyoyo zimekuwa nini? Laini. Kama nyoyo haziko laini, mtu ambaye hana misingi jamani, mtu ambaye yupo tu duniani, huyo ana shida sana. Huyo ana shida sana kumchukua ukamleta katika masikilizano. Tuulizeni sisi, tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana walevi kama Mheshimiwa Sheikh hapo, kazi zetu sisi na yeye haziko tofauti. Tunakutana na maalim, unakutana na watu mbalimbali. Sasa hapa inategemea na wewe vipi utaweza kutumia hikma. Lakini jinsi tunavyokuta kwamba kama mtu yuko katika ilmu al-akhira anayo, basi ukimleta kule anaona kwamba moja kwa moja hapa nimealeta matamanio ya nafsi, kwa sababu hii nafsi hii inataka mengi, kila kitu kwangu, changu, wangu. Lakini ukija huku ukikumbuka akhira na tukikumbuka pale tunapokwenda ni hii tu, basi mtu unamleta anakumbuka, na halafu tunarudi tunasikilizana, na alhamdulillah mambo mengi yanatatuka. Kwa hivyo mimi naendelea kuambia masheha wangu vile vile tuendelee kutumia hikma ya hali ya juu, na hikma ya pekee ni kwanza kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, ambao hili kila mmoja analijua nadhani, hapa sina haja mimi kuyazungumza. Ile aya ambayo mwishoni kule inasema kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hebu jamani tutizame, tuwaweke hawa watu katika mezani.
Waliosoma na waliokuwa hawajasoma. Ni watu wako sawa jamani? Kwa hivyo ujue kwamba jukumu lenu pamoja na sisi, kwa sababu na sisi kama wazazi bado tunalo jukumu. Kwa hivyo tuendelee na kazi hiyo jamani, na Mwenyezi Mungu atakulipeni hapa hapa duniani na kesho akhera inshallah. Na kwa upande wa serikali ya wilaya, nimewaambia wenzangu, jamani, tumekaa sasa hivi niko hapa miaka 3. Binafsi sijafurahi. Ukaniambia kwa nini sijafurahi? Kwa sababu vyuo vyetu tumekuwa kwamba tumeviachia sana, hatuna msaada wote, au msaada tunaotoa ni msaada mdogo sana. Bado hatujajua hasa lengo hili. Kama tunajua lengo, wale waliosoma na wasiosoma, tunatengeneza jamii ambayo ilikuwa inataka kusoma. Ni lazima madrasa zetu tungezishughulikia pamoja na mashehe wetu katika msikiti, ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameyazungumza sana haya. Sasa na sisi kama sisi ambao ni watendaji wake katika wilaya na mashehe wangu, ni lazima tupange mkakati, si wa kimdomo mdomo, ni wa kivitendo. Ndio maana nikakwambieni sijafurahi, kwa sababu sijaona kwamba sisi tumeshikana, ule mshikano wa kipamoja, kile tulichokuwa nacho tunagawana kipamoja. Tungefanya hivyo, madrasa, yule mwalimu pale yuko pale kuachia watoto, kwa sababu watoto wetu tunawaachia. Wewe utakaa nao watoto 7, jalia familia yako ni watoto 7, na mtu anakuachia kila siku, anakuambia nitizamie, mimi naenda zangu. Yaani wale 7 tu jania, mke anaondoka anakuachia wewe baba. Nadhani tungeleta adabu. Mama kazi yake ni kubwa vile vile, na kama wewe ni mama una watoto wako 7, una watoto sasa nakwambia 27 mpaka 30, mtu anakuachia hao watoto wako 30 uliokuwa nao, mashallah, kazi ni kubwa. Sasa walimu wetu hawa wana watoto zaidi ya 100. Je, hiyo kazi waliokuwa nao ndogo? Wewe wale watoto unakwenda kuwaacha, au wengine unawaona ambao inaniumiza, wanapita madrasa, hakuna hata ule baba au mama kuwachukua wale watoto wake akaongozana nao, anaambia wewe nenda mwenyewe. Vitoto vidogo hivyo vinakata njia. Unakuja kumwachia mtoto wako miaka 3, miaka 4, unamwachia mwalimu wa madrasa, anakwenda nao mpaka anafika. Wewe unaambiwa toa chochote, unasema hapa kitapatikana vipi hapa? Lakini wewe mtoto wako unamsomesha katika private school, lakini wewe mtoto wako unampakia kwenye gari unampeleka skuli. Hapo hatuko sawa hata kidogo. Kwa hivyo kitu ninachokiomba kwetu sote, tushikamane, tushikamane na hii kauli tunayozungumza hapa. Wakati pale tumesimama katika kiamu siku ya siku pale, tunasema kwamba tumekamatana mabega kwa mabega, kwamba tunaelekea zetu peponi. Tusemeni amin. Na watoto wetu tunaongozana nao hao wanaingia peponi. Sasa tufanye nini? Tuanze kazi leo. Kama Mheshimiwa Sheikh, ni kwamba tuchukue hii na uende ukaambia mashehe wenzio, na mimi kwa upande wa wilaya hii nitaisimamia.
Tutaanza kwenda na tutazitafuta pesa. Kwanza natoa ahadi kwa upande wa zile vyuo vyote vya Qur'ani ambao havijaregister form zao, ambao nimeambiwa hapa, zote hizo nitazibeba mimi inshallah. Sasa tukishachukua zile form, tushamaliza, tuendelee na mchakato, tusaidiane mpaka tuhakikishe kwanza vyuo vyetu vyote vimekuwa registered. Tukishakuwa registered, kama kuna organization ambayo inatushughulikia, na nimefurahi sana hapa kuona ndugu zetu wa IPA, hebu simama. Asante. Asante. Wapo hapa, nimefurahi sana kwa sababu nyinyi wanakwenda kukuchukueni sasa, mbali ya kuendelea na hii kazi, lakini vile vile watakufundisheni mambo ya uongozi, ujasiriamali. Mnakuja na sisi tutakuchukueni kama vikundi, tutahakikisha kwamba na nyinyi mnakwenda zenu mbele. Lakini hiyo isije kutoeni katika path. Ni lazima tujue lengo letu kuu ni nini, na sisi kama serikali tutatafuta njia gani ambayo ya kuweza kuchukueni, tuhakikishe vyuo vyetu vyote tunaviangalia kwa chochote. Chengine, naomba wazazi, kama mzazi yoyote yule, ni lazima tuwaheshimu walimu wetu. Kwa heshima ya maneno matupu haitoshi. Tunapokwenda katika michango midogo midogo, jamani, twendeni tukatoeni. Kama ile mifano niliyosema kwamba wewe utakuwa unafanya nini, si vibaya watoto wetu kuwapeleka katika skuli zozote ambazo kwa bora unazisikia kwa mtoto wako, hiyo iko safi kabisa, lakini na vyuo vyetu tuviangalie. Hayo ndiyo maana yangu. Ni lazima tuwe na balance approach, huku tunaangalia na huku tunaangalia. Tukifanya hivyo, jamani, nadhani tutaanza kuwa champion wilaya Kaskazini B. Tusemeni inshallah jamani. Tukishawaonyesha njia wenzetu, na wao watakuja. Kwa vile wilaya Kaskazini B ni ndogo, jamani, kitu kikawa kidogo unaweza kucontrol. Kwa hivyo tuungane. Na mimi vile vile nakuomba ni kwamba tupate yale majina ya vyuo vyote, na binafsi nitaanza kuanza mpango wa kutembelea vyuo mbalimbali, kuja kuonana na watoto na kuona kama vile tunavyofanya tunapokwenda kushindana katika Qur'ani. Alhamdulillah, kwa kweli tuna perform vizuri sana, mashallah. Mwenyezi Mungu inshallah atuendelee hivyo na husda atuondolee katika watoto wetu, kwa sababu yapo hayo jamani. Tunakuwa na watoto wetu wazuri wanajitokeza, kumbe vile huku mtu anameza mate, mate hayapandi juu wala chini, yako hapa hapa. Lakini inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia watoto wetu hawa waje kuwa maulamaa, waje kuwa mashehe, na vile vile ndio waone kwamba wao ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Sasa nakuja kwa jambo la mwisho ambalo nitaka ili nizungumze walimu wangu, kwamba jamani, sisi hawa watoto tutasomesha muda gani? Mbona mnatuchokoza huku katika circular education? Nazungumza shule. Kwanza kabisa mimi nitakaa na wenzangu maafisa wa elimu, nitakaa nao pamoja ili kuhakikisha chochote kitachokuja kipya na nyinyi tunawashirikisha. Mkishirikishwa mapema wakati kabla ile sheria haijaanza, hiyo inakuwa ni rahisi. Kitu kinachofanyika ni kwamba nyie mnashushiwa tu, hamjawa part of the equation. Hilo ni tatizo.
Tumechukua vilio vyenu, lakini na mimi naombi kubwa sana kwenu, ile Jumamosi na Jumapili tutaachia moja kwa moja wewe kwa madrasa, zisiguswe. Ikiwa imeguswa iwe kwa nini maalum, isiwe tena kila siku Jumamosi Jumapili. Lakini vile vile mwe tayari kuwapokea watoto baada ya hii kusoma pale shule, kwa sababu kama watoto watakuwa wamemaliza saa 7, basi muachie saa 9 wasome pale masaa 3 kila siku, basi vile vile mtakuwa mnaongezea chochote, kwa sababu tumekuja na mtaala huu mpya ambao na watoto wetu tunataka kwamba wa miaka 4 waanze kuja mashule. Sasa hii kutokana na changamoto niliyopata, inaonekana kwamba haikuja katika ile collaboration, yani yale mashirikiano hali ya juu hapa yamekosekana kidogo, na ndio maana ukasikia vilio hii. Lakini kama wale watoto wanasoma wanamaliza mapema, wakishamaliza tu moja kwa moja wanakuja madrasa, hakuna kitu chengine pale. Sasa mzazi wa mtoto achukue jukumu kwamba mtoto anamaliza anakwenda zake madrasa, na hii tutaifanikisha kwa pamoja, kwa maana kwamba tunachukua shule, tunachukua na nyinyi madrasa, na sisi tupo kati, tunayazungumza kwa kiupamoja, kwa sababu watoto wengine kwamba tunapata changamoto, wanakuja pale wenzi wao washaanza KG1, alafu wale wanakuja KG2 wanajiunga tayari masomo yashawapita. Sasa baadaye hapo ndio inakuwa shida, yule mzazi anasema mtoto wangu mimi nitampeleka private school. Akimpeleka private school mwingilie tena humpati, kwa sababu huyo akiingia kule ndio kuhangaika na usafiri na huku na huku, akirudi mtoto amechoka sana. Lakini kama sisi tulikuwa katika public school, skuli zetu za serikali, tutaweza kukaa na wale wenzetu vile vile wa private, tutazungumza nao kwamba tuhakikishe watoto wetu wote wanakwenda, wakishamaliza tu wanaenda zao madrasa. Kwa hivyo nakuombeni sana jamani, lengo ni kujenga taifa bora, na taifa bora ni kujengwa kwa njia zote mbili, ilmu dunia na akhera, zote ziwe balance. Tukipata hivyo basi tutaweza kufika, kwa sababu kama nilivyokuambieni, moja, mimi ninafurahikia kwamba nikimkuta pale, kama miaka Mwenyezi Mungu akitupa mbele, bado tuko hai, unakuja hapa wilaya Kaskazini B, unakutana na mkuu wa wilaya ambaye vile vile anasalisha msikiti wetu wa Mahonda. Unamkuta yuko mheshimiwa waziri, lakini vile vile anaweza akasimama katika mihadhara mbalimbali, sio hayo tu, lakini vile vile anaweza akaja akatoa dawa ambaye tunao. Wakati mwingine mimi nasema mashallah, kwa sababu tunao watendaji wetu hapa ambao wako katika sehemu zote mbili, wamekuwa walimu katika ilmu al-akhira, lakini na huku vile vile ni viongozi. Kwa hivyo na sisi katika sisi hapa katika wilaya yetu ya Kaskazini B, basi tuifanyie kazi hiyo, halafu tuitizame wapi tunapofika inshallah. Kwa hivyo viongozi wangu pamoja na walimu wangu, kwa kweli nimesikiliza kwa sana, na vile vile nakushukuruni sana kuweka huu mdahalo ambao mtaweza kubadilishana na kupeana mawaidha, kwa sababu hakuna mkamilifu katika hapa. Kwa hivyo endeleeni na inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni mufikie katika maazimio ambayo yataweza kunufaisha taifa letu na wilaya yetu ya Kaskazini B inshallah. Baada ya hapo vile vile nimepata taarifa kwamba kama hivi vyuo ambavyo au wale walimu ambao wenye changamoto kubwa na kukaa kwenye viti wanasomesha vile katika wilaya yangu ya Kaskazini B, nitataka vile vyuo nivione, alafu tuweze kutafuta wafadhili waweze kutusaidia inshallah. Hiyo Kutokana na kazi zetu ni nyingi, lakini nyinyi leteni, namba yangu iko wazi kwa wowote katika hapa wape. Waheshimiwa masheha vile vile wa kila sehemu nitawaambia vile vile wachukue juhudi wa kutoa namba zao ili tushirikiane katika kujenga nchi yetu. Baada ya hayo, namshukuru sana msomaji Qur'an na wenzetu waliotangulia. Ustadh, kweli umefungua njia na Mwenyezi Mungu inshallah atakulipa fungu lako. Jamani, kazi iliyokuweko mbele ni kubwa. Kazi hii inataka kwanza tuwe na umoja na mshikamano. Twendeni tukaifanye hii kazi, na hakuna hata kazi moja ambayo unasema hii haiwezekani kama tutakuwa na mashirikiano ya kipamoja, lakini yale mashirikiano yatoke ndani ya nafsi. Na moja hii namalizia tu ni kwamba kwa leo nataka walimu wote au mpaka mimi mwenyewe tujitathmini. Ukiona unamsomesha mtoto au mtoto wako unamwelekeza na mtoto nini kuhifadhi hamna, hakikai kitu katika, unao darasa lako kubwa au watoto 150 na kadhalika, lakini ukija pale hamna kitu kinachokaa hapo. Kwanza tufanye tathmini ya sisi wenyewe, kwa sababu kama elimu unayoitoa ikitoka kwenye moyo wako inakwenda moja kwa moja katika moyo wa mwenzio. Ukitoa elimu inatoka kwenye mdomo wako, haitui kwenye moyo. Unachokitoa kiunganishi chake na moyo kiende sambamba, ndo hapo mtoto wa mwenzio utaona ni mtoto wako. Utajitahidi kuhakikisha kwamba ilmu imefika. Na wale wazee ambao walikuwa watukutu, akipigwa kofi tu mwanawe wanakuja na mapanga au na kuombeni mwalete katika wilaya ya Kaskazini B. Lengo tunajenga, na nyinyi mmejitolea nafsi zenu, sio kwa hapa tu, kesho akhera. Na unachokipandikiza Mwenyezi Mungu atakulipa pale pale wakati mwingine. Kwa hivyo hayo ndio yangu, tuwe pamoja, tushirikiane, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atubarikishe katika wilaya yetu ya Kaskazini B, tuwe wa mwanzo na taifa letu kwa ujumla. Kwanza mturudia mama yangu.